Alisemwa sana kuhusiana na Aziz Ki, kiwango chake kwamba kimeshuka. Siku hii ya leo una lipi la kuongea baada ya Aziz Ki kufunga goli mbili?
Nikidhani mchezaji mkubwa ni mchezaji mkubwa, na yeye anajua kama siku za nyuma hakufanya vizuri, na ndio maana tumempa nafasi ya kuanza hata wakati palikuwa naweza sema kama criticism mingi kwake. Tunajua kama na yeye ni mtu na anaweza aka prove watu kama ni mchezaji mkubwa. Leo ameprove, na kitu kikubwa sisi tunataka ni consistency na njo chenye tutasisitiza kwake. Kukuwa mchezaji mkubwa ni mchezaji mkubwa, hiyo ni fact. Kitu kikubwa tu ni kuendeleza kwenye performance ya leo ikawa performance ya kila siku.
A good performance siku hii ya leo kuelekea dabi, injury akiwa ni mchezaji mmoja Mshery peke yake. Nini hasa wewe kama kocha unaongea na wachezaji wako kuelekea katika mchezo huo mkubwa wa NBC Premier League?
Nikidhani kitu chenye cha kuongea ni performance yenye tunaweza tukafanya. Pia ukiacha kuwa ni derby, naweza sema kama matokeo mazuri anaweza katuhakikishia kwa asilimia kubwa sana ubingwa wa huu mwaka. Sasa nikidhani kila mtu anaelewa hiyo na tunaenda kujiandaa kwa hiyo mechi.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans ambao kwa hivi sasa timu inavyocheza wanaamini kwa 100% kwamba mbali na kuchukua ubingwa bado ana nafasi ya kuifunga Simba Sports Club?
Kufunga mechi ya derby inawezekana ni vitu mechi ya football iko open. Kitu chenye tunaweza kuambia ni kuja kusupport timu yao siku ya Jumapili, na tunaamini kama na sisi tutajiandaa vizuri kwa kusema tutatia nguvu yote, akili yetu yote kwa hiyo mechi, na tunaamini kama tutakuwa na performance nzuri.
Pengine labda performance waliweza kuionyesha Kagera Sugar siku hii ya leo itaenda kutia tafsiri gani katika michezo yenu iliyobaki? Inaonyesha kwamba timu nyingi zimekuwa na matamanio ya kuchukua matokeo kutoka mikononi mwenu.
Nikidhani kitu kikubwa sio timu mbaya, Kagera Sugar ni timu nzuri. Wameonyesha hata uzuri wao kwenye mechi zimepita, lakini naweza sema kama attitude ya kwetu leo kutaka mafanikio ilikuwa juu sana, na naamini kama hii victory ya leo, hizi 3 points za leo zinatupatia nikidhani push wala confidence kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili.
Baada ya muda mrefu Mamadou Doumbia ameweza kupata nafasi siku hii ya leo kuitumikia klabu ya Young Africans kuelekea mechi ya dabi. Unadhani atakuwa moja ya machaguo muhimu sana katika mchezo huu?
Tunaamini kama wachezaji wote wenye tunao kwenye kikosi chetu wanaweza wakasaidia, ni wachezaji wazuri. Juu kama iko Yanga ni kusema kama kuna kitu anacho. Sasa tunaenda kujiandaa, tutaangalia mchezaji mwenyewe tunaona kama anafaa kwenye hiyo mechi, atapangwa, na tunaamini kama wachezaji wote wanaweza wakasaidia kwenye hiyo mechi.
Kocha samahani, ni swali la kuhusiana tu na experience. Umekuwa kocha kwa muda mrefu na
Kila kitu ni kushinda mechi mbele ya kwenda kwenye derby ni kitu kizuri, juu kinakupatia confidence, kinakupatia certitude kujua hiki ni kizuri, hiki sio kizuri. Lakini pia kitu kingine kiko different na derby. Derby mara nyingi unakutana timu yenye ile timu yenye hawapati naweza sema kama nafasi ya kufunga, mara nyingi ndio inafunga. Ni kusema kama attitude iko very important. Attitude jinsi unaingia mchezoni, ukiingia mchezoni unaamini mimi niko mzuri kuliko yule mwingine, hapo ndio penye unapata matatizo. Juu dabi haitabiriki, hata akuje ana nafasi ya 10, 15, siku ya dabi mechi yote inageuka. Sasa kitu kikubwa ni kujua kama sisi tuna nguvu zetu penye tunaamini, lakini tunaamini kama hiyo mechi ni mechi iko totally different na mechi zingine. Sasa ni kuingia ndani jinsi ilivyo.
Coach, labda kwa uchache